Ikhtalafa alulamau fi hukmi takbirati lintiqal, wamekhtalifiana maulamaa juu ya takbira za kuhama, ala qaulaini, juu ya kauli ngapi? Kauli mbili. Alqaulu la awwal, tukiangalia kauli ya kwanza, anna takbirati lintiqali sunnatun, kwamba zile takbira za kuhama ni sunna, min sunani salati, miongoni mwa sunna za swala, walaisat biwajibatin, na wala sio lazima. Hii ndiyo kauli ya maulama wa kwanza. Wao wanasema ya kwamba hizi takbira za kuhama ni sunna miongoni mwa sunna za swala na wala sio lazima. Wa huwa madhhabu ljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulama alhanafiyati, upande wa Abi Hanifa, walmalikiyati, na upande wa Imami Malik, washafiiyati, na upande wa Imami Ashafii, wa jumhuri lulamai min alsahabati watabiina, na vile vile na maulamaa wengine ambao wanatokamana na masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba ambao ni tabi'in, wa man ba'dahu, na wale waliokuja baada ya tabi'in. Wa hukiya al-ijma'u ala dhalika, na vile vile imepokelewa na kusimuliwa makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo, ya kwamba hizo takbira ni sunna miongoni mwa sunna za swala na wala sio lazima. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 1 ukurasa 320. Nenda kwenye kitabu Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 1 ukurasa 243. Wa fil Majmu'i Linawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni 397. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili miongoni mwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema inna rajulan dakhala almasjida, hakika ya mtu mmoja aliingia msikitini. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama jalisun fi nahiyati almasjidi, na Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati huo amekaa pembeni mwa msikiti ama ubavuni mwa msikiti. Fasalla, huyu bwana akaamua kuswali. Thumma jaa fasallama alayhi, kisha akaja akamsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza swala yake. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia mtu huyu, rehma na amani zimshukie yeye, wa alayka salamu, na juu yako amani. Irji fasalli, Mtume akamwambia rejea ukasali, rudi ukaswali. Fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe hujaswali. Ila akhiri alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Kuna kitu tunahitaji tukiangalia insha Allahu taala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6251, Muslim kaipokea kwa nambari 397. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili kupitia hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo amemrudisha yule aliyekuja kumsalimia baada ya kusali, alipomwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali, wewe hujaswali. Mtume alikuwa na maana gani pia katika hilo? Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam ya'murhu bitakbirati lintiqalat, Hakumuamrisha yule sahaba aende akarudie zile takbira za kuhama. Kumbuka huyu mtu mpaka kurudishwa na Mtume ende akairudie swala yake, ina maana ile swali aliswali ndivyo sivyo. Sasa Mtume anamrudisha akaswali tena vizuri. Sasa Mtume alipomwambia rudi wende ukasali, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuamrisha ya kwamba hapa ndipo ulipokosea, anzia kwenye hizi takbira za kuhama kwenda mbele ili swala yako uweze kuirekebisha. Tumeelewana vizuri hapo? Hakumwambia rudia hizo takbira za kuhama katika swala. Wa amarahu bitakbirati lihrami, na alimuamrisha yeye ile takbira ya kuhirimia sala. Maana yake takbira ya kumuingiza kwenye nini? Kwenye sala, aanze swala upya. Alo, mwanielewa? Aanze swala upya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka alifanye hilo. Labda kuna sehemu huenda labda nimewaacha. Tunafahamu ya kwamba takbiratul ihram ni nguzo katika nguzo za swala na vile vile ni lazima. Hiyo inafahamika, sawa? Ili uingie katika swala ni sharti upige takbiratul ihrami. Sasa kama ingekuwa mathalan hizi takbira za kuhama vile vile ni muhimu kuliko hii takbiratul ihram, Mtume ingemwambia huko kwenye takbiratul ihrami usiingie, tuanzie hapa kwenye takbira za kuhama, kwa sababu ulikosea kuanzia sehemu hii. Tumeelewana vizuri eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia arudie zile takbira za kuhama, bali alimwambia airudie swala yenyewe, kwa sababu swala nzima ilikuwa na nini? Ilikuwa na makosa. Kuna sehemu mtanipata insha Allahu taala. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 3, ukurasa 397. Hiyo ni kauli ya kwanza ya kwamba takbiratul intiqalati, zile takbira za kuhama, sunnatun. Ni nini? Ni sunna. Naomba tushike hapo, na ushahidi wao ndio kama huo wameutoa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.